Ni kwamba wazee katika kaunti ya Busia wamelalamikia kucheleweshwa kwa fedha wanazopokea kutoka serikalini chini ya mpango wa Inua Jamii. Wazee hawa wanasema hali hiyo imewafanya kukabiliwa na wakati mgumu, huku baadhi yao wakisema wameshindwa kukimu mahitaji yao na ya wajukuu ambao wanawatunza. Mwanahabari wetu Jane Cherotich ana taarifa hiyo kwa kina.
Madhila wanayopitia wazee wanaotelekezwa na hata kunyanyapaliwa na jamaa zao hapa katika kaunti ya Busia ni mengi. Isitoshe, baadhi yao wanajipata kwenye majukumu ya kuwalinda wajukuu wao. Kucheleweshwa kwa fedha za wazee chini ya mpango wa Inua Jamii kumeongeza masaibu yao, kwani sasa wanajipata katika hali ngumu zaidi.
Ni muda umepita kabla hatupati hii pesa tangu Januari. Sisi wazee tuna changamoto ya magonjwa mengi. Hiyo pesa inatusaidia kwenda hospitali. Hata vile vile kuna watoto ambao tunawachiwa kwa.
Hii pesa inafanya saa zingine hata tunapelekea watoto shuleni, lakini kwa vile sasa serikali inatusahau tena inakosa kutulipa kwa masaa, tunahangaika zaidi.
Baadhi wanalalamika kuwa majina yao hayako kwenye sajili ya wazee.
Nitaomba serikali yetu ya Kenya iweze kusaidia wale wenye walikuwa kwa mradi na vitu zao zikapotea, wakakosa, hawapati pesa hii ya Inua Jamii, na walikuwa kwa mradi na sasa wanaendelea kuhangaika, hakuna vile wanaweza pata hii pesa ya Inua Jamii.
Aidha, wazee hao wanalalamikia kutengwa, huku baadhi wakilalama kuwa hunyang'anywa pesa wanazopokea kupitia mradi wa Inua Jamii.
Get that most of the elderly are being stigmatized, they are being disrespected by either family members or maybe the community that they come around.
There's this issue of the elders being beaten by the kins for purposes of maybe inheritance of land. They are being difranchised of their properties. You can say wanaibiwa when they go get these stipends from the government. So they face the hostility of thieves.
Hata hivyo, wazee hao wametakiwa kutumia fedha wanazopokea kwa makini ili kuweza kujikimu hadi mgao mwingine utolewe.
So majority of them, we have what we call the beneficiary welfare committees, where the beneficiary themselves have a welfare committee which advises the elderly on the usage of the stipends and also tries to come up with how to solve some of the problems that they face when they get this money.
Ni pesa yenye inaweza kuwafanyia mambo makuu kwa maboma yao, sio pesa ya kuenda kwa kufanyia raha, sio pesa ya kuenda kukunywa nayo pombe.
They might not maybe be able to solve everything, but they do caution those who are vulnerable. They're being given 2,000 in a month, just stipends, so that they can be able to do their basics. They can be able to afford basic food, those small basic things.
Kilio cha wazee hawa sasa ni kwa serikali kuwakumbuka na kuwaweka katika mpango wa Inua Jamii, kwani wengi wao wanaishi maisha ya uchochole. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.